Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea kunitazama katika chaneli yetu pendwa ambayo ipo sambamba sana na wewe kuhakikisha kuwa unapata kile ambacho unakihitaji. So tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ametupa neema, ametupa kibali, ametupa afya njema, ametupa uhai. Tazama, wengi tulikuwa nao lakini hawajafika kwa muda huu tulionao. Kwa hiyo sisi sio kwamba ni akili zetu wala sio kwamba ni nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Sisi hatuwezi chochote. So tunamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kukutana mahali hapa kuweza kujifunza neno la Mungu. Naamini Mungu ameachilia ujumbe juu ya maisha yako kuhakikisha kwamba upo salama rohoni na kuhakikisha kuwa unamtafuta Mungu kwa namna yeyote. Hivyo nashukuru tena kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa neema, ametupa uwezo. Sante kwa neema yako e Mwenyezi Mungu. Amen. Basi tunaenda kujifunza neno tena kwa siku nyingine ambalo Mungu ameachilia neema, ameachilia baraka. Hebu funika macho tuweze kuomba, tumkaribishe Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketi mahali pasiri palipoinuka. Tazama Baba wanao kwa kipindi hiki na saa hii tunapoenda kumega mkate wetu wa kiroho. Roho Mtakatifu tufundishe wewe, tuelimishe, kanitumie kama chombo niweze kufikisha hiki ulichokiandaa. Sante Mungu Baba, naamini utaenda kubariki huyu msikilizaji anaenda kunisikiliza mahali hapo, aweze kuelewa, aweze kubadilika. Yawezekana kuna sehemu amekwama, lakini kupitia hiki ulichokiweka wewe Roho Mtakatifu, naamini kitamjenga, kitamtengeneza. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mwana wa Mungu, leo tena Mungu ametupa nafasi, ametupa ujumbe ambao ameuandaa kwa siku nyingi sana ili uweze kufika kwako, ili ukujenge katika roho. Tunaenda kujifunza somo gani? Somo ambalo leo lipo linasema kuwa ndani ya msamaha kumebeba uponyaji. Ndani ya msamaha kumebeba uponyaji. Tunaelewa nini hili somo kuwa ndani ya msamaha kumebeba uponyaji? Yaani pale kwenye msamaha, elewa kuna uponyaji. Yawezekana kuna mtu ambaye hujamsamehe muda mrefu sana, amekukwaza, amekukosea, lakini hujaachilia msamaha ndani yake. Sasa anajikuta anakaa na mawazo mengi amenyong'onyea, lakini ukiachilia neno msamaha ndani yake, naamini ataenda kubadilisha hata historia yake. Baadhi ya vitu vitabadilika kwa sababu tayari umeshaachilia msamaha. Kile kinyongo ulichokuwa umekibeba ndani ya moyo wako tayari kimeshaondoka. Hebu tumwangalie Yesu yeye alisema nini juu ya msamaha. Tufunue kitabu cha Mathayo ile sura ya 19, Mathayo ile sura ya 9, nitaanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Mstari wa pili, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 3, na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafisini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au Kusema ondoka uende? Tunakuja kuona hapa Yesu aliletewa yule mgonjwa ambaye alikuwa amepoza kwa muda mrefu, ambaye alikuwa na matatizo, lakini yule alikuwa ana dhambi na waandishi walikuwa wameshamuona kuwa ana dhambi na walitegemea kuwa hata kuja kusamehewa. Lakini alipofika mbele za Yesu, Yesu alipoachilia msamaha ndani yake na kupona kwake kukaonekana, akapona kuanzia pale. Kwa hiyo tunakuja kuona ndani ya msamaha kumbe kuna uponyaji. Ukiachilia msamaha kwa mtu, elewa tayari umeshaokoa majanga yake. Na wakati anamponya, wanafunzi baadhi wakaanza kuwaza. Elewa, Yesu alikuwa anaelewa kila kitu alichokuwa anawaza mtu. Walichokuwa wanakiwaza wanafunzi wake, Yesu alikuwa anakijua. Wakati wanawaza mioyoni mwao, Yesu tayari akatambua. Na alipotambua akawaeleza, akawaambia, kwa nini mnawaza maovu ndani ya mioyo yenu? Lipi jema au lipi baya? Kusema umesamehewa dhambi zako au ondoka. Yesu hakuwa hivyo. Ndio tunakuja kuona kumbe ukiachilia msamaha kuna uponyaji. Yaani ndani ya msamaha kuna uponyaji. Leo tumeshindwa kuachilia misamaha kwa watu waliotukosea. Msamaha umekosekana, tumebeba vinyongo, tumewachukia watu, tumekataa kuwasamehe watu. Leo mtu anatembea na kuwazia wewe kwa sababu hujaachilia msamaha, umeweka jeraha ndani ya moyo wake. Achilia msamaha. Ukiachilia msamaha, elewa ndani ya msamaha kuna uponyaji. Ndani ya msamaha kuna uponyaji, na wala sio kuomba tu. Elewa, unapoachilia msamaha kwa mtu, elewa yule mtu anakaa kwa amani. Usitegemee magonjwa hadi labda gonjwa lionekane, au usitegemee gonjwa hadi twende hospitali. Mtu anaweza akawa anatembea, unaona kama ni mzima, lakini kumbe ni mgonjwa. Unaweza ukaona mtu anafurahi, anafanya shughuli zake, lakini ndani ya moyo wake ni mgonjwa. Alikukosea ukashindwa kuachilia msamaha, huo ni ugonjwa kwake. Wakati mwingine anawaza hadi msikutane barabarani. Alikuomba msamaha ukashindwa kuachilia msamaha. Biblia inasema msameheane ninyi kwa ninyi. Leo mtu amekukosea unashindwa kuachilia msamaha ndani yake. Anatembea na ugonjwa ndani ya moyo wake kwa sababu ya wewe ambaye umekosewa, umeshindwa kuachilia msamaha, umeshindwa kumwachilia, umembeba rohoni, unamwazia. Watu wamekonda kwa sababu umeshindwa kuachilia msamaha. Elewa, msamaha, ndani ya msamaha kuna uponyaji. Kuna watu wanatamani wasikie neno nimekusamehe, utasikia moyo wake umeachia, lakini imekuwa ngumu sana. Tumekuwa watu wa kubeba vinyongo, tumekuwa watu wa kuwabeba watu rohoni, tumekuwa watu wa kuwawazia watu mabaya, tumekuwa watu wa kuwachukia watu. Kutoa neno msamaha ni ngumu sana.
Kuna siku nilifundisha na nikasema, unaposhindwa kumsamehe mtu, elewa milango yako ya baraka umeifunga. Unaposhindwa kumsamehe mtu, hata maombi unapoomba, elewa hayafiki sehemu husika, kwa sababu ndani yako hujaachilia msamaha. Ni ngumu sana kuomba maombi yako yakajibiwa kama huku hujaachilia msamaha. Ni ngumu. Umembeba mtu rohoni, unamwazia mabaya. Elewa kuwa baraka unazifunga we mwenyewe, baraka zako umezifunga we mwenyewe kwa kumchukia mtu na kushindwa kumwambia nimekusamehe. Ni ngumu. Nilisema ni ngumu, lakini Biblia imeagiza tusameheane sisi kwa sisi. Achilia moyo wako, achilia neno msamaha. Msamehe yule aliyekuuzi, msamehe. Milango ya baraka yako itafunguka. Kuna watu mnatembea mnawaza, unamwazia jirani yako vibaya. Kuna watu mnatembea mmebeba rohoni pamejaa maneno maovu. Msamaha, msamaha umekosekana, msamaha umekosekana. Lakini elewa, kama hutaweza kumsamehe yule aliyekukosea, elewa baraka za kwako umezifunga wewe mwenyewe. Usipoachilia msamaha, elewa kuwa baraka umejifungia wewe mwenyewe. Utakuwa mtu wa kulia, kwa sababu ndani kuna watu wanakulilia wewe, umeshindwa kuwasamehe, na wewe utaanza kulia. Achilia msamaha, msamehe mtu. Ndani ya msamaha kuna uponyaji. Unaweza ukawa unaugua, lakini kumbe ndani ya moyo wako umebeba vitu. Achilia msamaha upone. Ukiachilia msamaha mtu ukamsamehe, akatambua kuwa umemsamehe, hata matatizo yako yataanza kutoka, kwa sababu tayari milango utakuwa umeshaifungua, milango ya baraka, milango ya uponyaji ndani yako utakuwa tayari umeshaifungua. Ila usiposhindwa kumsamehe mtu, elewa utakaa kwa shida na kutaabika, kwa sababu kule anakoomba anakuombea vibaya. Achilia msamaha, achilia msamaha leo, achilia msamaha leo. Kamsamehe yule aliyekukosea. Na hili somo sio kwamba ni mara ya kwanza, niliwahi kufundisha tena nikasema msamaha, msamaha, msamaha. Usipotoa msamaha, yewe milango yako unaifunga. Haifungwi na watu wengine kama sio wewe mwenyewe utakayeifunga, kama hutaweza kutoa msamaha. Kamsamehe, kamsamehe yule aliyekukosea, kamsamehe leo, majira haya kamsamehe, uone milango ya baraka jinsi itakavyofunguka kwenye maisha yako. Kamsamehe. Mungu akubariki sana, uwe mtu mwenye msamaha, mtu mwenye msamaha. Kawasamehe wote waliokukosea, na Mungu akubariki sana sana sana. Naamini utatenda Kama vile Mungu alivyoagiza kuwa msameheane ninyi kwa ninyi. Naamini na wewe pia utaenda kumsamehe yule aliyekukosea. Mungu akubariki sana. Amen.
Mahega TV.